Asante kwa kuendelea kuchukua maamuzi sahihi ya kuwa karibu na mimi mara zote na kuendelea kuifuatilia Zinjibartv kila dakika. Naitwa Sleman Tamlegeni. Nimegundua Tanzania ina mambo mengi ya kusimuliwa. Kwa mfano, pale katika halmashauri ya wilaya ya Iringa, kando ya barabara ya Iringa Mbeya, yaani njia panda ya Mlolo, kuna mtu aliyeitwa Martin Kieu aliyefariki mwaka 1974 na baada ya kufariki akazikwa kwa kufuata taratibu zote za machifu, kama vile kuzikwa kwa kusindikizwa na mtu aliye hai. Kwa mfano, mimi nipo hai, halafu kuna kiongozi amefariki, basi inabidi nimsindikize kwa kumpakata ndani ya kaburi lake. Kisha sote, mimi na yeye, tufukiwe pamoja, mimi nikiwa hai lakini yeye akiwa tayari ameshafariki dunia. Moja kati ya maajabu makubwa yaliyotokea kwenye kaburi la mtu huyu ni pale shirika la umeme Tanzania, yaani TANESCO, walipopitisha nyaya za umeme, lakini umeme ukashindwa kupita kwa kufuata usawa wa juu ya kaburi la mtu huyu, mpaka walipoamua kupitisha kando kabisa ya kaburi hilo, ndipo umeme ukaweza kufanya kazi kama kawaida yake. Basi kwa mantiki hiyo sasa, katika historia leo hii tutaendelea kubaki hapa hapa Tanzania, tena si mbali sana, ni hapo Bagamoyo. Bagamoyo kuna kisima. Kisima hiki kinaitwa kisima cha karne ya 13 kilichopo katika wilaya ya Bagamoyo nchini Tanzania. Ni moja kati ya vivutio vikubwa kwenye makumbusho ya kale ya Kaole. Kabla sijakuelezea kisima, kwanza subiri nikuelezee kwa nini eneo hili linaitwa Kaole. Hapo zamani za kale pale Bagamoyo palitokea kijiji cha wavuvi kiitwacho Pumbuji, ikiwa na maana kuwa ni eneo lenye rutuba. Basi wageni walikuja kufanya biashara na kusambaza dini kutoka Ghuba ya Uajemi. Wakaja na mifumo tofauti kabisa ya ujenzi wa nyumba zao. Hawakutumia miti wala udongo kama walivyokuwa wakijenga Wazaramu na Wakwere wa maeneo haya. Badala yake wao walitumia matumbawe na chokaa. Mzaramu kwa kutumia lugha ya kikabila akastaajabu sana ujenzi ule. Akasema, tuchole tukalole wajawano, vino watindile. Tukalole maana yake tukaone, na ndipo hapo neno Kaole lilipopatikana. Tukishajua maana ya Kaole, wacha sasa turudi kwenye habari ya kisima cha karne ya 13 ambacho kisima kipo pembeni ya msikiti. Msikiti ambao pia unaitwa msikiti wa karne ya 13. Kimeunganishwa na msikiti kwa sababu kabla ya kuingia msikitini kuna kutia udhu. Pia maji ya kisima hiki sio mabaya kama yatatumiwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida ya nyumbani. Pia kimetengenezwa kwa mawe aina ya matumbawe. Maji ya kisima hiki ni baridi, yaani hayana chumvi, licha ya kuwa karibu na ufukwe wa bahari ya Hindi, lakini maji yake hayaongezeki wala kupungua kwa kipindi chote cha mwaka, licha ya uwepo wa vipindi mbalimbali vya majira ya mwaka, kiangazi, vuli, masika. Maji haya kamwe hayapungui wala kuongezeka. Kuna wabishi waliwahi kwenda hapa na kuchota maji kwa kadri ya uwezo waliokuwa nao, lakini wapi, hawakuweza kuyamaliza maji yaliyomo ndani ya kisima hiki. Sababu kubwa ya kwa nini kisima hiki hakikauki wala kuongezeka ni suala la imani ya dini ya Kiislamu. Kimefanyika kuwa makumbusho kwa Waislamu wote. Watu wa mwanzo kabisa kuleta ukumbusho wa uwepo wa Uislamu walitumia maji ya kisima hiki ili waweze kujitoharisha na kuendelea na shughuli za kiibada. Wengine huamini maji ya kisima hiki ni maji ya baraka, huondoa balaa na mikosi, lakini ukweli ni kuwa huondoa magonjwa ya ngozi na magonjwa ya vidonda vya tumbo. Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye zaidi. Kwa leo hatuna la ziada. Naitwa Suleiman Tamlegeni na hii ni Zinjibartv. Asante na kwaheri.